Muktadha huo, Rais William Ruto ametuma risala zake za rambirambi kwa familia za waathiriwa wa mkasa wa moto wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha iliyoko katika kaunti ya Nyeri kupitia kwa mtandao wa kijamii wa X, mtazamaji, na nikinukuu, "Natuma rambirambi zangu kwa wazazi wa wanafunzi walioangamia katika mkasa wa moto shuleni Hillside Endarasha. Naomba idara husika kuwajibika na kuchunguza kiini cha mkasa huu." Mtazamaji, kulingana na taarifa ya polisi, wanafunzi 17 wa shule hiyo ya bweni walifariki katika mkasa huo wa moto baada ya kuteketea kiasi cha kutotambulika usiku wa kuamkia leo. Wanafunzi wengine 14, mtazamaji, wanaendelea kupigania maisha yao hospitalini. Chanzo cha moto huo ambao ulichoma bweni hilo bado hakijabainika. Aidha, mtazamaji, viongozi mbalimbali wameendelea kutoa kauli zao za rambirambi wakiongozwa na baraza la magavana limetoa taarifa na kauli yao kuhusiana na mkasa huu wa moto. Labda tu nikinukuu moja kwa moja, "Message of condolence to the family, friends, relative, school colleagues and Nyeri County government on the loss of children in Hillside Endarasha Academy." Mtazamaji, "The Council of Governors is deeply saddened about the tragic loss of the school children in Hillside Endarasha Academy, Nyeri County. This heartbreaking event has left a void that words can scarcely fill. Our thoughts and prayers go out to the families and the loved ones of those who perished, as well as the entire community that is mourning this profound loss." Ndio kauli ya baraza la magavana. Aidha mtazamaji, naye gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir pia ametoa kauli yake ya rambirambi akisema kwamba "I have learned of the unfortunate accident leading to the loss of lives of students of Hillside Endarasha Academy in Nyeri County. On my own behalf and that of my family, I offer my deepest condolences to the families of the departed and the wider Nyeri community." Aidha mtazamaji, pia katibu mkuu wa elimu Belio Kipsang alitoa kauli yake kuhusiana na matukio hayo ya vifo zaidi ya takriban ni radhi 17 ambao walipoteza maisha yao kufuatia mkasa wa moto ambao ulitukia katika kaunti ya Nyeri. Aidha mtazamaji, taifa lote la Kenya sasa limegubikwa na huzuni, Wakenya kutoka nyanja tofauti wakituma kauli zao za rambirambi. Aidha mtazamaji, pia kutoka kituo cha runinga cha TV47 tunasema makiwa kwa familia, tukiwaombea dua mtazamaji, Mungu awapatie faraja na waweze kuwa na wakati mwepesi wakati huu mgumu. Ni taarifa, mtazamaji, ambayo pia tunaendelea kuifuatilia na tutakuwa tukiungana na wanahabari wetu kutoka kaunti ya Nyeri kutupasha zaidi ya jinsi hali ilivyo. Mbali na hayo mtazamaji, Wizara ya Elimu inasikitika sana kutangaza tukio la moto lililotokea usiku wa kuamkia leo katika shule ya Hillside Endarasha Academy, kaunti ndogo ya Kieni Magharibi, kaunti ya Nyeri, mtazamaji, ambayo limegharimu maisha ya wanafunzi.